Bwana, kama tulivyokutaarifu kwamba leo ni siku kubwa sana kwa sababu tunapata moja ya lebo nyingine kubwa sana ndani ya house, ndani ya mjini hapa. Ba ukiacha WCB, Kings Music pamoja na Konde Gang, of course unapata lebo nyingine ya Next Level Music. Vitu ni vingi sana mzee wangu. Alafu nimeingia ndani nimecheki mchongo bwana, Menes ndio itakuwa lebo ya kwanza Afrika Mashariki ambaye ina quality, alafu ina vifaa, ni nzuri. Mimi naamini utaona kila kitu ambacho kinaendelea ndani. Of course tuko na mdau mmoja wa WCB na Rayvanny najua yuko ndani ya WCB. Yaani Rayvanny yuko chini ya WCB, imetoka tawi. Inaitwa Tawi. Kama tuko na mtaalamu ISSA AZAM, mzee wangu, hili ni tawi lakini.
Ya, hili tawi ambalo ni next level.
Next level.
Ya.
Next level ina maana kwamba next level it means hata Wasafi itakuwa
Ukizungumzia Wasafi ni taasisi kubwa. WCB Wasafi ni taasisi kubwa. Hii ni next level. Sasa taasisi ni hatari shaka. Taasisi ina vitu vingi. Taasisi ina mambo mengi. Taasisi ina ukubwa wake. Taasisi ina CEO Diamond Platnumz.
Hivi. Inawezekana next level bosi wao pia akawa Diamond.
Ni ndio CEO huyo. CEO ni CEO bana. Na CEO hapingwi, CEO achelewi kazini.
Okay, sawa. Mimi Issa, uongo mbaya, nilikuwa nakusubiri sana tupate muda wa kuongea. Naonaga sana interview zako, wewe unaelewa kwanza. Piga tano kwanza ndugu yangu. Unaelewa, unaonaga interview zako na moja ya vitu ambao unaonaga watu wanakulipua sana, wanakuwasha. Chawa, unajipendekeza, unapenda kuponda watu, vitu kama hivyo Issa. Mimi tusiongee kwa mwata.
Chawa sawa. Ukipendekeza sawa. Si ulipo watu sawa. Ndio maisha hayo.
Okay, tusimwataki mtu. Nataka tuongee. Unahisi kwa nini imekuwa hivi? Watu wanakuita majina yote haya.
Unajua kwenye maisha ya binadamu, Mungu anaumba watu. Kuna watu Mungu amewaumba kazi yao wenyewe kununua viwanja tu. Kuna watu Mungu kaumba kazi yao kuwa na nyumba nyingi. Alafu kwa watu Mungu kaumba kazi yao ni kumeki tu. Yaani ana meki tu lakini maisha yake ni mabovu. Alafu sisi hapa Mungu ametuumba tunamkera mtu alafu tunafurahi. Sisi maisha yetu haya. Kwa ukiniita chawa sawa, najipendekeza sawa. Kisa huwezi kuwa sawa na mimi. Sehemu ninazongea mishi wangu wewe huwezi kuingia.
Okay, sawa.
Naam.
Katika moja ya interview zako nyingi sana imeonekana unamwataka sana Harmonize. Mpaka watu wanajaribu kusema timu nzima basi mnamshambulia mtu mmoja. Wewe ukiona comment kama hiyo wago na unapata picha gani Issa?
Mimi sijawahi kumwataki Harmonize. Harmonize nilimwambia ukweli, sijamwataki. Nimetoa ukweli na ndio maana nikasema kuanzia interview yangu niliyofanya siwezi kumuongelea. Nilikuwa naambia tu ukweli. Kama ana mzigo au kama ana hela basi aje tena Kariakoo kama before kuja Kariakoo. Sababu Diamond before alikuwa ananipigia simu, Issa, leo fulani atakuja fulani, atakuja fulani, atakuja fulani. Amwage hela kama mara ya kwanza. Sababu ile hela kwa hapo na Simba. Amwage Kariakoo. Kwa nilikuwa tu namkumbusha tu kwamba wewe ni bwana mdogo na huwezi kushindana na Wasafi na hatuwezi sisi tuka kuchangia, haiwezekani. Sawa? Mimi ni mtu mdogo sana pale Wasafi. Yaani mimi na yeye tu man to man haniwezi. Kwa watu haniwezi, kwa uchawi haniwezi, kwa nguvu haniwezi. Sababu mimi silewi, mimi sivuti sigara.
Okay, Issa. Okay, Issa.
Yaani ni man live up, sivuti sigara.
Issa, tusiende mbali, tusiende mbali, tusiende mbali.
Anijua. Lakini leo hii ni siku ya next level.
Ano, tusiende mbali. Kwa nini nafikia hatua ambako unasema hivi mimi unishindanishi na yeye chochote? Kwa nini unaonekana kama una hasira naye sana?
Yaani kwa sababu sisi ndio wazazi. Wajua mzazi ukishamzaa mtu afu akawa na adabu, unaumia sana mzazi. Jinsi ulivyomzaa, ulivyompanga, ulivyomvisha nepi, ulivyomnawisha, unaumia sana. Kwa sisi ndio maana leo hii sikwambia sisi hatuwezi kumwongelea bwana mdogo. Leo ni siku ya next level.
Okay, sawa.
Yeah.
Lebo leo inazinduliwa ya Next Level of course.
Naam, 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 naam.
Twende hapo. Ile hiyo jibu ambalo limetoka sana watu ambao wanasema unamwataki Harmonize, hilo limeisha. Umeshajibu. Sidhani kama mtu atakuuliza tena mwingine.
Asituongelee na sisi tusimuongelee. Afanye kazi.
Yaishe tu.
Afanye kazi.
Tufanye kazi.
Next level aiangalie anafanyeje, Wasafi anafanyeje.
Okay, sawa. Ngoja kwanza.
Fanya kazi.
Tuna lebo imeongezeka mjini.
Yeah.
Kuna Wasafi, WCB, tuna Kings Music chini ya Ali ndugu yako kabisa.
Yeah.
Tuna ya kwake sasa ya Konde Gang, alafu kuna hii Next Level. Mziki unakuwa. Tuongee tu kiukweli, mziki unakuwa, lebo zinakuwa nyingi sana. Tunategemea Rayvanny kuleta wasanii wengine ambao watakuwa wakubwa sana.
Yeah, yeah.
Nataka uniambie wewe, lebo hii imekuja, inakuja kuleta competition gani kwenye?
Kwanza tuwaachie wa Tanzania cha kwanza. Pili tuombe Mungu wetu anatuumba. Watanzania waipokee vizuri next level. Ni kwa sababu ni lebo kubwa, ni studio bora Tanzania. Na sisi tumefanya hivi, hatufanya kwa kukurupuka. Huyu kijana ni kijana ambaye mwenye adabu, mwenye heshima zake. Ndio maana Simba akamwambia usijali, tutafanya jambo kubwa.
Mdogo wetu upate heshima, sababu ni kwanza ni mtu ambaye una tuzo la BET. Kwa hatuwezi sisi tutakurupuka. This is the next level bana. Next level ni next level kaka. Huwezi kuamini, next level, next level. Na sisi hii tutaajiri watu, tutafanya kazi watu wengi sana. Utaona leo, utaona leo.
Yeah.
Ndani palivyo, studio ilivyo, ma TV yalivyo ndani humo, utaona kila kitu.
Yeah.
Hatari sana ndani humo.
Okay, sawa. Issa, mimi naona tusiongee sana kwa sababu naona kuna wadau wengi wanakusubiria humu.
Yeah.
Leo utakuwa kama wewe ndo mwenye next level sasa.
Next level ni next level tu, next level, next level.
Kuna
Na sisi sio sisi shehe wangu. Sisi Wasafi sio sisi. Hatujaanzia hapa. Tumeanzia chini, tukawa katikati na tukaachia Tanzania, tukamwachia Allah.
Okay, sawa. Hivi tunaizungumziaje kidogo Kings Music? Yule ndugu yako kabisa Ali, lakini lebo ambayo inafanya vizuri, Ali anafanya vizuri sasa hivi.
Afanye kazi.
Yeah.
Afanye kazi kama juzi kacheza nyimbo za Wasafi, amechelewa. Mambo yale angefanya miaka 4 nyuma. Sababu Wasafi ndio wenye nyimbo kali. Wasafi ndio wenye mji wao. Wasafi ndio wenye jiji. Wasafi ndio wenye kila kitu. Sasa unacheza leo. Kachelewa kucheza nyimbo zile.
Sasa kachelewa vipi yani?
Unachelewa. Wewe kweli leo Mbosso unamcheza leo? Rayvanny unamcheza leo? Diamond unamcheza leo? Kweli leo?
Anatoa appreciate, ana appreciate.
Kachelewa.
Sasa yani kuchelewa vipi?
Mambo yamekwama.
Ehe.
Ndugu yangu.
Ya nani?
Mambo yamekwama.
Ya ndugu yako.
Nakuibia siri, mambo yamekwama kaka.
Ya ndugu yako. Yule ndugu yako lakini.
Mambo yamekwama.
Ehe.
Mambo yamekwama.
Yamekwama. Sawa Issa.
Kachelewa kaka.
Nashukuru sana.
Wala.
Oya.